Ni tatizo ambalo linatishia kusambaratisha kura ya maamuzi tarehe 4 mwezi ujao. Katika bajeti yake IIEC ilihitaji shilingi bilioni 20 na baada ya mazungumzo na serikali ikaahidiwa shilingi bilioni 12.6, lakini walizopewa ni shilingi bilioni 5.3. Na hata kati ya hizi IIEC inaweza tu ikatumia nusu ya hela hizo hadi pale bajeti itakapopitishwa na bunge. Na huku bunge likienda likizo Alhamisi, bajeti huenda ikapitishwa tu mwezi Agosti wabunge watakaporejea, na huenda wakati huo bunge litakuwa limechelewa.
Kama tulipewa bilioni 5.3, nusu ya hiyo ni kama bilioni 2.6. Na referendum itself inahitaji fedha kitu kama shilingi bilioni 4.3 hivi. Lakini hata kama tukisema hiyo ndio tunataka kutumia kwa referendum, itamaanisha ya kuwa tume haitakuwa na uwezo ya kulipa stima, kutumia magari na vitu kama hizo.
Ni hali inayopelekea IIEC kuelezea hofu yake kuwa huenda kura ya maamuzi isiendeshwe vyema jinsi inavyostahili.
We are only concerned about delivering a credible referendum activity. And if we don't do it well, not only the integrity and quality of the constitution will be brought into question, but also our own capacity and even survival as an institution.
Kando na hofu ya kuendesha kura ya maamuzi isiyoaminika, hofu zaidi inayokumba tume hii ya IIEC ni kwamba huenda pasiwe na makarani wa kuendesha shughuli hiyo. Hii ni iwapo mishahara yao itasalia shilingi hizo 750.
Sisi tunaona ya kuwa haitakuwa kitu kizuri kulipa mwananchi clerk tarehe 1 mlipa 1000 shillings kwa kufanya kazi fulani, tarehe 2 akirudi umwajiri kufanya kazi, alafu unampatia pesa ambao imepunguza kidogo. Watakuuliza kwa nini.
Tume hii imekanusha tetesi kuwa huenda imetumia vibaya fedha ambazo tayari zilikuwa zimewasilishwa kwake.
It might appear to people like you are being extravagant. Ask yourself, in any democracy where a whole country has built up a register in 45 days, nowhere.
Kitu kingine, iwapo fedha hizi hazitatolewa kwa muda ufaao, ni kuwa usafirishaji na uhifadhi wa karatasi za kura katika vituo vya kupiga kura utakwama. Hii ni kando na kuwa vituo vya upigaji kura vimeongezeka kutoka 27,000 vilivyokuwa vimepangiwa katika bajeti ya IIEC hadi vituo 32,000 na kuongeza gharama nzima ya zoezi la kura ya maamuzi. Haya yote yakizingatiwa, je, tume hii itaweza kuendesha kura ya maamuzi isiyo na dosari wala kukumbwa na changamoto za mpangilio? Esther Kahumbi, KTN Leo.